Nne ni kukuza utawala wa kidemokrasia na uwazi katika maeneo yetu kule. Kuna mambo mengi yanatokea, machifu mko huko chini, unakwenda pahali unakuta kuna malalamiko mengi ya wananchi. Akitokea kiongozi wa chama au wa serikali ndio wananchi wanakimbilia. Kuna mambo mengi huko yanatokea. Tunaomba machifu tusaidieni, nyinyi kama viongozi wa jamii mliokubalika kule, migogoro mingine hii tusaidieni. Na ni imani yangu kwamba wananchi wanakuwa na imani sana na machifu wao, imani sana na machifu yao. Ndio maana siku zetu za kimila zile zikiwa, wananchi wanakuja kwa wingi kutimiza mila na zile desturi zetu. Kwa tusaidieni kwenye hayo pia. Machifu waheshimiwa, mna imani kubwa ya watu na jamii zinazowazunguka au jamii mnazoziongoza. Mna dhamana ya sheria za kimila, ni dhamana yenu nyie. Na mnapowaita watu na mkawahukumu kwa sheria za kimila hawarudi nyuma. Na ndio maana ule mfano nilioutoa wa yule mwanamke kuchapwa, kwa sababu viongozi wa kimila pale wakiongozwa na chifu walitoa maamuzi yale, kawekwa kwenye mti, katandikwa bakora za kweli kweli. Sasa ukija kwa upande mwingine, ule ni uvunjifu wa amani na kukiuka haki ya yule mwanadamu. Kwa hiyo hatutaki tufike huko machifu. Sitapendezwa kuona polisi wanakuja kumkamata chifu anayeheshimiwa kwenye jamii kwa kuvunja sheria za aina hiyo. Kwa hiyo niombe sana, nyinyi ndio wenye dhamana ya sheria za kimila, lakini mna dhamana ya kutunza ardhi ya maeneo yenu. Na Chifu Mwashinga alituambia hapa, lakini tumeona mfano wa Chifu Machibya kwamba yeye amezawadiwa kwa kupanda miti na kutunza hilo eneo la jamii yake anakotunza. Lakini Chifu Mwashinga alituambia sisi ndio tunaotunza misitu, sisi ndio tunao wafanya jamii waiheshimu misitu yetu, kwamba huko ndio tunakokwenda kuomba, huko ndio nini. Kwa hiyo dhamana, naomba machifu muikamate. Jambo la tatu ni kuhakikisha jinsi dunia inavyobadilika, jamii yetu pia inabadilika, lakini ibadilike kwa maendeleo kwa kufuata mila na desturi zetu. Maendeleo duniani hayaepukiki. Tanzania tukiwa sehemu ya dunia hatuwezi kuepuka maendeleo. Kuna maendeleo ya kisiasa, kuna maendeleo ya kiteknolojia, kuna maendeleo ya mifumo, kuna maendeleo kadhaa wa kadhaa. Hatuwezi kuepuka maendeleo hayo. Lakini ndugu zangu, machifu, tuendelee kwa kufuata mila na desturi zetu. Na hili si kwa machifu peke yao, hata sisi tulioko serikalini ambao ndio tunafungua na kusukuma maendeleo. Maendeleo yetu yaende na mila na desturi zetu, mila na tamaduni zetu. Tusiendelee tukapitiliza tukakiuka mila na desturi zetu, akawa hajulikani baba nani, mama nani, mjomba nani, shangazi nani, hapana, au mtoto nani, hapana. Tuendelee kwa mila na desturi zetu. Maendeleo hayaepukiki na ndio tunayoyataka, lakini mila, tamaduni zetu ziweko pale. Lakini la tano, kutunza usawa wa kijinsia, uhuru na heshima ya mtu. Hili nilishalitolea mfano kwamba watu wote sisi tulioumbwa na Mungu, kila mtu ana haki yake, ana heshima yake, ambayo kila mmoja anatakiwa kuheshimu heshima ya mwenziwe au kuheshimu haki ya mwenziwe. Kwa pamoja na mila na desturi zetu ambazo tumezikubali wenyewe, basi zile mila ambazo zinashusha hadhi na utu wa mtu tuepuke nazo, na zile zinazolinda haki na utu wa mtu basi tuende nazo. Niombe sana machifu, twende tukaliangalie hilo. Migogoro mingi katika jamii zetu linakiuka mila na heshima za watu. Kwa hiyo mnapo kwenda kusuluhisha migogoro hii, tuliangalie hilo. Najua kwa siku hizi watu wengi panapotokea migogoro mbio wanakimbilia polisi, polisi, haya haya haya, safari mpaka mahakamani. Lakini machifu mko pale, jengeni uwezo, jengeni kuaminiwa.